Kuna siku nilichukua ilikuwa ni sumu. Yes, and I was ready about it. Nikaona mimi sina faida kwenye hii dunia. It's better I live because to me, let me tell you something, Vido. To me, death is better than this life because I have nothing to do. I'm useless. Right now, I'm useless.
Asante sana kwa kujiunga na sisi Ayo TV. Mimi naitwa Vido na naripoti leo kutokea Boko Basi Haya, ambapo kuna story kama imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha kijana mwenzetu ambaye alipata changamoto au maradhi ukubwani, yani tayari akiwa mtu mzima, lakini sehemu ya miguu ikashindwa kufanya kazi. Videos zimesambaa sana zikimuonesha akiwa mzima na haya sasa ambayo anapitia. Kuna mengi ambayo utakuwa umejiuliza. Ayo TV na nafasi ya kutosha kukupatia exclusive interview na muhusika ambaye atatueleza yote ambayo yaliweza kumsibu mpaka ile hali ikaweza kumkuta. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vido, thank you for coming. Asante sana brother kwa upendo ulionionyesha na appreciate the love bro. Yes brother.
Safi. Kwa Tanzania watakuwa walioona au wanaokuona kwa mara ya kwanza kufahamu kwa majina yako kama nani?
Mimi naitwa Nadal Abubakary Mwaliego, ni mzaliwa wa Dodoma. I mean mzaliwa wa Dar es Salaam, nimekulia Dodoma ambapo nilikuwa naishi na bibi yangu na babu yangu na wajomba zangu. And nimezoea sana mazingira ya Dodoma kwa sababu mamangu nilikuwa simuoni often. Muda mwingi alikuwa anatafuta maisha, alikuwa anafanya kazi Zanzibar na pia alikuwa anasoma. Yes, alikuwa anasoma. Kwa hiyo nikawa bibi yangu nikawa namuita mama, na nikikua huku najua bibi ndiyo mama yangu, na upendo ulikuwa ni mkubwa kwa sababu jinsi hao walivyokuwa wanani treat. It was too much bro. So nikaishi Dodoma, nilivyofika darasa la pili, marehemu babangu alienda kumwomba bibi, bwana, naomba nimchukue mtoto. Ilikuwa ni wanabishana sana, bibi anataka huku kwa mama anataka, basi bibi akaridhia, hapana, mchukue. Nikahamia da. Fika da nikasoma shule moja inaitwa Bahari Primary School mpaka darasa la sita. Nikamwambia mama, bwana, mimi nivushe tu hapa nipeleke form 1, sikusoma darasa saba. Nikaenda kusoma Same huko shule moja inaitwa Likachenje Secondary School, nikasoma form 1 na form 2, nikahamishwa na baba kwa sababu nimwambia baba, bwana, mi shule sitaki, nataka nikae karibu na nyie. Baba akanipeleka Green Acres, nikasoma mpaka form 4. Nashukuru Mwenyezi Mungu nilifaulu vizuri. Basi 2012 ile nikiwa niko form 3 babangu alifariki. Baada ya babangu kufariki nikamaliza form 4, mama akaniambia nenda form 5. Nikamwambia na mama, baba amefariki na unaona maisha yetu sasa hivi yalikuwa yanatupa shida, acha mimi niende chuo nisome fast fast, nitafute kazi tusaidiane hapa, kwa sababu sisi tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu Didi au Rashid. Yes, ana miaka 17 sasa. Basi mama alikubali, lakini kwa shingo upande. Nikasoma CB lakini sikuweza kufanikiwa kumaliza, ndio nilikuwa na malizia malizia diploma, nika drop out kwa sababu ya kukosa ada. Nikakaa nyumbani. Nikaa nyumbani kwa muda mrefu sana. Nikamwambia mama, kwa kuwa mimi nipo tu nyumbani, acha nikusaidie shughuli hapo dukani. Yes, wewe unanituma tuma na nini? Akasema sawa, good idea. Nikaanza kuwa namsaidia, naamka asubuhi saa 11, nafika Kariakoo saa 1, unajua daladala tena foleni. Basi naenda naambia mama, wewe baki tu unaumwa, kaa tu nyumbani. Acha mimi nifanye kazi zote. Basi nakaa dukani mwenyewe, nakomaa mwenyewe, nauza mwenyewe, nafunga mahesabu, naenda kufuata mizigo kule Silent Ocean. Yes. Kwa hiyo maisha yangu ndo yalikuwa ni hayo, kuamka asubuhi, kurudi usiku. Nikirudi hata kula si naenda tu kujibwaga na lala. Sasa siku ambayo haya majanga yangu yalinitokea, niliamka vizuri, nikaenda dukani, nikafungua duka, nikapiga deki, nikapanga, nikasema ngoja nikanywe chai. Kuna sehemu moja wanapaita kwa Omari. Na as you know, Kariakoo hamnaga restaurants. Kuna mtu tu anaweka meza, mabenchi, mwamvuli, watu wanakunywa chai. Barabarani kabisa. Muona na Nyamwezi pale ndo tupo. Kafika pale, nikuta watu wamejaa sana. Nikawa nimekosa nafasi. Sasa nimeshikilia chakula changu hivi. Napenda kunywa supu pale. Nikasema ngoja nikae hapa juu, nakaga hapa. Kuna kipando. Ambacho hicho kipando mtoto mdogo hawezi kupanda wala mwanamke, labda mwanaume ambaye yuko strong. Sasa kwa kuwa mimi ni mrefu nilipiga tu hatua moja nikakaa. Nilipomaliza kunywa chai ile siku, mpaka najuta kwa nini niliondoka. Nafsi yangu ilikuwa inagoma kabisa kuondoka, mwili ulikuwa naona mzito. Na kulikuwa kuna njia mbili. Kuna njia moja inaenda hivi straight moja kwa moja, na kuna njia nyingine unashuka katika hicho kipando.
Brother, nikasema ngoja nipite hapa. Nikashuka nikateleza. Palikuwa pana mapovu kwa sababu wanaosha vyombo. Wakaninyanyua, wakauliza Usama vipi? Kwa sababu Kariakoo nzima anajulikana kwa jina la Usama. Vipi bwana, pole bwana. Nikanyanyuka vizuri, wakanifutafuta matope. Nikarudi dukani, I was okay. Nikarudi kama kawaida kwa dukani. Nikawa nafanya shughuli kama kawaida. Baada ya mwezi mguu wa kulia ukawa unauma sana kaka. Yaani sana. It was very painful. Usiku silali, nasumbua wadogo zangu, amkeni mnikande. Nikamwambia mama bwana mimi naumwa miguu. Basi nenda hospitali. Kaenda hospitali moja iko barabarani hapo. Sasa ni dispensary, sio hospitali. Sasa ngoja niende Rabininsia Memorial. Memorial akaniangalia, akasema kawa ananipa tu painkillers. Kweli usiku nikawa nalala. As days goes, huu mguu ukawa unazidi kudidimia. Nikawa nikivaa ndara au sandals, sisikii kama kuna kiatu. Nikivaa ndara naiacha barabarani. Hii nini? Nikamwambia mama bwana, this is too much. Nikaja nikapata stroke kabisa, miguu ya kulia na mkono ndio ulikuwa unaanza anza kujikunja pamoja na mdomo. Mama kafanya contact na dada yake ambaye anakaa Denmark. Bwana, huyu mtoto wako anaumwa, inabidi umtafutie watu wamtibie. Akamtafuta dada mmoja, actually hapendi mimi nimuite dada, anapenda nimuite mama. Anaitwa Susan. Akawa anakuja hapa kila siku, kasoro siku za Sabato, yeye ni Msabato. Ananichua, ananipaka dawa, ananipa ushauri na nini, utapona mwanangu. Na kweli nikapona, nikawa natembea bro. Nikamwambia maza, vipi nirudi nani dukani? Sema hamna, wewe bado mgonjwa, ngoja nikupe 1 month ukae nyumbani. Kwa hiyo nikawa natoka hapa naenda gym mwenyewe, hapo mbele kuna gym. Nafanya gym, narudi zangu nyumbani, yani hivyo. Sasa huu ugonjwa ukawa unaambukizana. Haya maumivu yalikuwa mguu wa kulia, ikawa namuambukiza mguu wa kushoto. Yes, ikawa inaenda inakufa taratibu, taratibu. Yaani movement naiona inakufa taratibu. Nikamwambia mama, this is too much, naumwa. Yule doctor, yule Susan yule wa mazoezi tiba, akasema huyu akafanyiwe MRI. Akafanyiwe MRI Muhimbili ya mjini ile Upanga kule. Sasa ila MRI tunapata wapi? Kile kipimo ni gharama sana bro. I think you know that. Ni bei sana. Tuliambiwa 670,000. Mama tukaanza kuomba michango. Tumeomba sana michango na nashukuru Mungu watu walijitolea sana. Walituchangia, yani hawakuacha kunichangia. Tukapata hela ya MRI, tukafunga safari mpaka Mloganzila. Kwa sababu dokta mmoja alitushauri kwamba Muhimbili kuna foleni sana. Bora muende Mloganzila watu wachache. Tukapangiwa tarehe, tukaja. Tukafanya MRI, wakatuambia majibu baada ya siku 3. Kweli baada ya siku 3 tukaenda madokta wakatusomea majibu na ile CD yetu, wakasema huyu mbona hatuoni tatizo, kwa sababu nilifanya MRI katikati ya mgongo huku nyuma kushuka chini ya miguu, hawaoni kitu. Basi. Sasa tufanye tena MRI tuangalie brain. Sisi tukasema kama nani, mama akasema kama ana matatizo kwenye brain basi angekuwa chizi. Huyu sio chizi, ni mzima wa afya, ila tu hawezi kutembea. Tufanye MRI. Tukaanza tena kuomba watu, kwanza kuwalilia shida. Tushukuru Mungu watu walitoa. Tukapata ya pili ilikuwa ni ya pale pale katikati ya mgongo mpaka kwenye kichwa. Basi kafanya majibu yakatoka, hamna kitu. Na nifanya x-ray Tumbi kule. Kwa sababu huwezi kutibiwa Mloganzila mpaka upate referral kutoka Tumbi. Hospitali hiyo ni ya taifa. Tukaenda hakuna kitu. Madokta wakawa wameshangaza, wao wenyewe vichwa vinawauma. Wakasema nendeni nyumbani tutawaita after 1 week. After 1 week wakaweka kikao, jopo la madaktari, alikuwepo dokta mmoja anaitwa Jafet Ngeregeza, alikuwepo dokta mwingine anaitwa Alvin, huyu jamani Muhindi. Wakasema huu ugonjwa huu kijana unatutatiza, it's very tricky. We don't know where to start kumtibu huyu. Sasa nendeni nyumbani na huyu aanze mazoezi ya physiotherapy as soon as possible. Basi tukaenda nyumbani, tukaanza sasa kutafuta hela ya mazoezi kwa sababu nafanya mazoezi. Mimi nina bima lakini bima yangu haikavi, wanaikataa, wanasema mpaka ulipe hela 30,000 na 3,000 bajaji kwenda 3,000 kurudi 6,000, so total ni 36. Nikawa nafanya mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi. Imeshakufa mwaka jana mwezi wa 5. Yes. Basi ikafika mara siendi, mara mwezi huu naenda, mara hivi, yani nikawa na donoa. Daktari akasema kwa kuwa nyie kipato chenu ni kidogo, huwa anakuja siku moja anakuja, siku nyingine haji.
Siku moja anakuja, siku nyingine. Basi kwa kusema ukweli, mazoezi ya physiotherapy hata sijaenda sasa hivi inaenda mwezi, yananipa hope sana kwa sababu mtu wangu wa physio anaitwa Dr. Ephraim aliniambia naona miguu yako ina nguvu sana sasa hivi tofauti na mwanzo ulivyokuja. Improvement inaonekana Nadal. Keep working hard. Una miezi 8 tu utakuwa completely okay. Nikamwambia kweli doctor? Akasema yeye, kwa sababu mimi huwa nikiingia tizi huwa nakuwa na jitihada sana kwa sababu nataka nipone. Kwa hiyo nafanya mazoezi kwa bidii, huwa pale wanapangia mgonjwa anatakiwa afanye mazoezi for 1 hour au 2. Mimi huwa nafanya 3 hours. Yes, narudi. Yes. Kwa hiyo mazoezi yale sijayafanya kwa hii wiki 3 na hisi na nusu kutokana na ukosefu wa pesa. Ndio.
Kosti zaidi ya 36,000 kwa siku.
Kwa siku, yes.
Unatakiwa ufanye kwa siku, kwa wiki mara ngapi?
Nifanye 5 times. Napumzika Jumapili tu kwa sababu hawafungui. Jumapili wao wanakuwa wako off.
Sawa. So far haijajulikanika ni ugonjwa gani ambao umekupata.
Yeah, haijulikaniki. Mimi ni mtu wa imani sana Vido. Everyone knows that. Mimi ni mtu wa dini sana, namshukuru Mungu. Huwa nimesomeshwa sana dini yangu ya Kiislamu. Tukija kwenye upande wa pili, unaweza sema huu ni uchawi, ushirikina, mtu anakuchukia bila sababu. Mimi sinaga ubaya na mtu. I'm always cool na kila mtu, nacheka na kila mtu na sinaga ubaya kabisa bro. Mtu tu anaona video, you're waking up in the morning, unaenda kufanya shughuli zako. Anakuwa na ile wanasema envy and jealousy. Ah, huyu ngoja nitamkomesha. Na mimi shehe mmoja alikuja hapa nyumbani, mashehe kama wawili, wakaniambia da, huyu Mungu anakupenda sana, ibidi ufe, walitaka wakuue sababu wamefanya dua zao, wameona hivyo. Nikaambia kuniua sio kwamba ni kitu cha ajabu, lakini Mwenyezi Mungu ananiprotect na bado atanilinda. Yes brother Vido. Yeah.
Issue nyingine ambayo labda Watanzania wengi watapenda kufahamu, wengi wanakupa kama madokta wanasema utapona baada ya muda fulani, na kwa hizo wiki 3 ambazo hujaenda kwenye mazoezi haitakuwa na athari zozote.
Athari ipo, it's like tunaanza upya, tunaanza moja, yani manake, yani tunaanza kurudi kule kwenye miguu ilivyokuwa vile imeregea, na ni kweli imeregea. Ndio.
Ni nani ambaye ana uwezo wa kukusaidia sasa, kwa sababu nyumbani unakaa na nani ambaye anaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu tunajua huwezi kutembea?
Hapa nyumbani naishi na wadogo zangu na mamangu mzazi na baba yetu wa kambo ambaye anakuwa sio yupo sana da. Wadogo zangu mimi ni wadogo. Wadogo zangu hawajafika 20. Ni miaka 13, alafu ni wasichana. Wa kiume ni mmoja, Didi. Yeye ana miaka 17. Alafu mimi ukicheki mwili wangu ni mwili mkubwa. Inawia vigumu, lakini nashukuru dada mmoja anaitwa Lei ameniletea hii wheelchair. Hii wheelchair hapa hapa ina choo.
Chores.
Yes, ameniletea hii wheelchair juzi tu. Yeah, brand new unaiona. Namshukuru sana huyu dada ameokoa, na wadogo zangu naona hata wana smile right now nikiwaambia bwana nataka kwenda chooni kujisaidia. Wananiwekea wheelchair yangu basi. Nafanya vitu vyangu narudishwa ndani. Kwa kusema kweli nawapa, hey bro, like it's painful. Yani nawapa wakati mgumu wao, mimi naonea huruma wao. Mamangu bro amepata matatizo ya moyo because of me. Kama hapa tunavyoongea yuko hospitali, amewaishwa hospitali, amezidiwa. I'm telling you true story bro, like yupo Rabinisi hapa. Amekuwa sijui, sijapata bado taarifa. Niliongea na Didi aliniambia kwamba yupo kwa dokta. Yani ana pressure kama ameondoka hapa Didi namuuliza vipi mama, anasema pressure imemshuka. Because I'm the first born and mimi ndo nilikuwa naiangalia hii familia. I'm working really hard kwa ajili ya kuwapa furaha familia yangu. Na familia yetu sisi ni familia ya kawaida sana bro. Yeah.
Biashara Kariakoo ni biashara gani?
Biashara ya nguo, mama anauza nguo za kike kwa muda mrefu sasa, wanajulikana Kariakoo, Dar Saba, Dar Saba. Yes bro.
Sawa, na so far nani yuko dukani sasa? Kusema mama,
Dukani yuko mama. Yuko mama na mdogo wangu alikuwa anamsaidia saidia mama, lakini sasa hivi mdogo wangu ameanza kusoma kujiandaa na form 5. Ndio bro.
kwa maana kwa kipindi hichi kama mama leo anaumwa na maduka litakuwa limefungwa.
Duka limefungwa almost siku ya tatu leo. Yeah, anaumwa yani stress hizo kwa nazo. Yani my mother, she's strong bro. Yani I'm very proud of her. Though tu huwa sometimes huwa namkosea as kama mtoto wa kiume kumkosea mzazi ni kitu cha kawaida.
Lakini she's very strong, like anapigana yani bro, sijui nikwambiaje. Yeah.
Sawa, na kwenye kwa sababu tunafahamu ni kitu kimekutokea mwaka jana tu na sasa hivi unaenda umemaliza mwaka.
Mmemaliza, yes. Inaenda wa pili.
Watafahamu kwenye issue zako binafsi, aina ya washikaji ambao ulikuwa nao, aidha wa kike au wa kiume, namna ambavyo toka umepata ile tukio walivyolipokea na ukaribu wao kwenye kukusaidia ikoje?
I say I have real friends, bro. Unajua mtu real pale unapopatwa na matatizo, pale unapopatwa na shida. My friends are real. Wengi wanaokuja hapa wanatoa machozi and wanawaambia it's life, usilie, and things will change and things, vitu ku fall apart ni dakika sifuri tu bro. Kwa hiyo mnachotakiwa mimi mniombee nipate kupona. They are very supportive. Hawezi kukaa ni wiki hawajanitafuta, phone calls, vipi Nadal, vipi tunaendeleaje and all that. So na appreciate na nawashukuru sana na wamejitoa kama wanafunzi wa kuanzia wa primary walijitoa kununulia vyakula, kunipa hela mazoezi. Wanafunzi wa sekondari Green Acres walijitoa, wanafunzi wa chuo CBE, mimi nimesoma CBE pale, wamejitoa. Yani they are very supportive na appreciate sana bro.
Uliwahi kuwa, kwa sababu najua umri wa kutosha, kuingia labda kwenye uchumba au ndoa,
Hapana, sijai kuoa, lakini girlfriend kama mwanaume lazima uwe naye. Yes.
yupo
Ah, yupo, yes.
bado mnaendelea?
Yeah, we good. Yeah.
Changamoto yako ni kwa sababu anajua sasa hivi huwezi kujichanganya nini ile, labda kuna wengine wanaweza kuhisi hata alikukimbia labda ama nini.
Hapana, she's very supportive. I appreciate her. And siwezi kumtaja kwa jina, lakini she's very supportive. She's all there for me. Pia na huwa kuna siku tulienda kula usiku Subway. Sasa akaja mtu wa Uber, mtu wa kunibeba, akanibeba. She's very loving, like I appreciate her. Na anajua I'm talking what I'm talking about here. Alinibeba, nikamwambia babe, utaweza? Asa no bwana, twende. Akanibeba. Yani she's always on my shoulder and I feel loved, bro, like this woman. Hey, alishika miguu, yule mtu wa Uber akashika nyuma. Sasa nilivyoenda kumdrop kwake, mtu wa Uber akasema, "Say, huyu mwanamke fanya umuoe." Nikamwambia brother, I'll work really hard nikipona nimuoe because she's the one. Because bro, me I'm very loyal. And mimi nikiwa na msichana mmoja basi ndo huyo huyo. That's it. Mi sio kwamba ni mtu wa wasichana, I don't do that. Kwanza nina hofu sana ya Mungu. Ndio bro.
Sawa. Wengine walihisi kuna kipindi kama ulikuwa una panic labda inakustress, unatamani kufa, ilishai kufika hiyo?
Yes, imefika. Committing suicide, kujiua sana. Kuna siku nilichukua nani, nilichukua ilikuwa ni sumu. Yes, and I was ready about it. Nikaona mimi sina faida kwenye hii dunia. It's better I live because to me, let me tell you something, Vido. To me death is better than this life because I have nothing to do. I'm useless. Right now I'm useless. Unaona, yani lakini nashukuru Mungu, dadangu Esha Buheti, Mungu ampe umri mrefu, nampenda sana. Esha Buheti, mimi story ya mimi naye kukutana, nilikutana naye Instagram. Nilimtext, alinijibu hapo hapo. Nilimwambia sister, nalia, naomba nipigie. Nikamtumia namba yangu, akanitumia yake, nipigie sasa hivi. Tukaanza kuongea huku wote tunalia. Uko wapi? Ananiuliza, nikamwambia niko nyumbani. Na kutumia pesa afu nakufuata. Twende msibani, msiba wa marehemu Malcolm, Mungu amrehemu. Kafika nyumbani kala anatoa machozi. Kaambia mdogo wangu utapona. Sasa akaniambia we mdogo wangu inabidi upate mtu wa saikolojia, na leo anakuja. Huwa tunakuwa na vipindi vyetu. Programu yetu ya leo aje, tuende zetu bichi tukaongee. Na pia yes. Kwa hiyo yule mtu wa amekuwa na mimi kwa kipindi kimoja, yani ndo kaanza juzi. Yes. Kwa hiyo amenisaidia na amenibadilisha, amenifanya nimekuwa happy. Ameniambia wewe una umuhimu, you have your mother na wadogo zako wanakutegemea. So if you leave this world, unafikiri wataishi vipi? Na ni kweli, nikaa nikafikiria nikasema what huyu saikolojia wangu anachoongea ni kitu cha kweli. Kwa sababu Vido, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Hata nyinyi Wakristo mtu akijiua ni dhambi, ni kwenda unaenda motoni. Yes, kwa hiyo I believe bro, tutakutana, tutakuja studio pale natembea. Yes, itakuwa the rest is history inshallah. Kikubwa tu tuwe na subira, patience and ibada, kumwabudu sana Mungu, na haya Hii mimi siwezi kusema ni matatizo au mtihani. This is the blessing. God anawachagua the chosen ones kama mitume walivyowapa mitihani. Hii sio mtihani. I'm happy. Yani hii ni baraka kwangu, ni neema. Kwa nini hajakuchagua hivi video? Because mimi zamani I never used to pray, bro. Nilikuwa mtu wa maklabu, girls around wanakufuata nini, never. Hii mama alikuwa ananipiga sana kelele mpaka analia. Swali, wewe umetoka kwenye dini, umeisoma dini juzuu 30 zote unazo kichwani, afu hutaki kuswali. Naambia mama, bwana kuswali kuswali kuswali, Mungu ananipa nini? But then nilivyoingia kwa Mungu, hii mitihani akaanza kunipa. Mungu akupi mtihani kama akupendi, bro. Mungu atakupa raha tu because haupo kwake. Yes brother.
Na kwa sababu tumeona miguu ina nguvu, huko juu uko vizuri kabisa.
Niko vizuri, yes.
Unaweza ukafanya shughuli gani nyingine ambazo unaweza ukazifanya ambayo hata kwa kukaa labda ofisini, kuna hilo linawezekana au madaktari hawajashauri?
Wameshauri. Right now nimejikita kwenye mambo ya forex. Yes, na mentor wangu anaitwa Wallace. Yeah, he's a genius. He's making money, bro. Leo anakuja na meeting naye. Ndo right now I'm just focusing like nipate pesa niweze kununua laptop because inabidi ufanye laptop na simu. Yes, hivyo bro.
Na kwenye ofisi labda mtu akisema labda nani akikubaliana na hali aweze kukaa labda kwenye ofisi au anafanya shughuli zozote za hivyo za ambazo ni za mikono.
It's gonna be a blessing, bro. Nitashukuru sana because my family, bro, they need wanahitaji support sana. We need support in money. Yeah, we need I mean in food, hospital na nini, kwa sababu humu ndani kote mimi ndo peke yangu nina bima ambayo bima yangu imeshaisha. Imeshaisha. Inahitajika iwe renewed.
Na hapa ni nyumbani kabisa au mmepangia?
Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani na tulikuwa tuna ujenzi na kuna matatizo ya familia yalitokea. So we rushed things. So yeah, hapa ni home kwa mama.
Watanzania wako na imani wako ambao wataguswa na watamani kukusaidia. Kuna namna yote, namba ama akaunti ambazo wanaweza wakasaidia kwa chochote, ama na ni msaada gani hasa mkubwa ambao ulikuwa unahitaji kutoka kwao?
Mimi msaada mkubwa ni hela ya mazoezi ya physiotherapy, hela ya bima, yani hela ya matibabu in short. Yes, ukisaidia nitashukuru sana. Unajua si wa Tanzania tumeumbwa na I think hili ndio taifa ambalo lina upendo kuliko mataifa yote duniani. Na hii imeenziwa na mababu zetu mpaka Mwalimu Nyerere amekuja kuipigia muhuri. I respect Mwalimu Nyerere sana. Video mimi naweza nikaja kwako, bwana, njaa inaniuma, naomba chakula, tukala wote.
Mbona umenikaribisha chakula?
Tumekula pamoja. Tumekula pilau. Limetoka kwa mpishi wangu mmoja aitwa Sota. Yes. And lakini wenzetu wa gaibuni video mimi nakula, wewe unaniangalia sikukaribishi. Na tena nakwambia si ungeniambia tangu last week nijipange. Yeah man, si tuna upendo na naamini wa Tanzania kwa unyenyekevu mkubwa naomba nimsaidie. Mnichangie, mwenye kunitibia anitibie, mwenye kunipeleka nje anipeleke nje. Nateseka sana na mimi ni tegemezi kwenye hii familia yetu. Familia yetu si ni maskini sana. Yaani sijui niwaambiaje. Umeona, yes, kwa kwenye hiyo namba ya.
La kumalizia, kwa sababu moja ya video ambazo zimewashtua watu pia ni pamoja na kwamba ulionekana tu wewe mwaka jana ukiwa unatembea vizuri, unaweza kucheza
Yeah, I was happy, man. Like mimi napenda sana kucheza mziki. Yeah, I was happy. I was okay. Napenda sana basketball, napenda kucheza basketball, napenda kufanya gym. I was okay and over suddenly things fall apart. Yeah, like yeah, so I don't know what to say, bro. Sijui hata niseme nini. Yeah.
vitu vingine, lakini viko sawa, tofauti na hivyo za matibabu.
Yes, hisia nayo. Hisia nayo, kinachonisumbua mimi ni sana mimi na asthma. Ndio hapa katikati hapa imenitatiza sana. Yes, yeah. Yes, naweza ukiwa hujachoka kama hapa da ina ganzi sana. Yes.
Mi sina jingine, lakini I'm happy kuona una happy.
Love, bro, I'm happy, I'm always happy. Watu wengi wanashangaa, wewe una matatizo afu unacheka. Nakwambia, why you were sad? Then unapata wapi? Sasa unazidi kuumiza moyo wako. Just be happy and live life. Life is too short, bro. Tomorrow is not promised. Hey, leo mimi na wewe tunafanya interview, kesho unashangaa mimi nimekufa hivi au umeondoka. Yote ni mipango ya Mungu, bro.
Nikutokea basi haya na nimeshare na wewe machache kutoka kwa kijana mwenzetu ambaye alikutana na changamoto ya alidondoka. Yani kwa maelezo ni kwamba alidondoka tu, afu baada ya muda kidogo akaanza kusikia maumivu ambayo amepelekea leo anashindwa kutembea, lakini alikuwa ni mpambanaji ambaye alikuwa anafanya biashara zake vizuri na ametueleza ni tegemezi kijana katika familia yake. Kwa lolote, namba za simu tunakuwekea hapo chini, unaweza kuweza kumsaidia hasa kwenye issue za kimatibabu, ambapo kwa sasa hivi anatakiwa afanye mazoezi sana ili aweze kurecover na kurudi kwenye hali yake nzuri ambapo ataendelea kufanya shughuli zake. Na moja jambo ambalo analipigania, lakini hajaacha kuwashukuru wale wote ambao walianza kumsupport, kamtaja Aisha Bweti, kamtaja Lay Jels ambaye ameweza kumletea hadi hii kiti ya kutembelea, hii basikeli ya kutembelea ambayo inamsupport. Kwa lolote lile ambalo unalo usisite, namba ni hiyo hapo ya simu, unaweza tukaipiga pia kwa ajili hata ya kufahamu zaidi. Hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido, niko na Katunzi, Zuchi Zuchero pamoja na Dede.